Leo nimekuletea simulizi inayoitwa Nilienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta mtoto. Mtunzi ni Alex Kalinga. Amina aliketi ukingoni mwa kitanda chake, macho yake yakiwa mekavu, licha ya huzuni nzito iliyokuwa ikimlemea. Alikuwa amelia mpaka machozi yakakauka. Miaka 10 ya ndoa bila mtoto ilikuwa mzigo mkubwa, mzito kupita maelezo. Alikuwa amejitahidi kila awezalo, hospitali, maombi, dawa za mitishamba, lakini tumbo lake liliendelea kubaki tupu. Leo, kama kawaida, mkwe wake Bi Khadija alikuwa amemjia juu. Mwanamke gani miaka 10 kwenye ndoa hana mtoto? Unalaana wewe, mwanangu hana bahati na wewe. Maneno hayo yalichoma moyo wake kama msumari wa moto. Mume wake Rashid hakuwahi kumtetea. Alikuwa akibadilika siku baada ya siku, upendo wake ukififia, hata nyumbani alizidi kuchelewa kurudi. Siku hizi hata alilala sebuleni mara kwa mara. Amina alihisi pengo kubwa likikua kati yao na hofu kubwa ilimjaa. Huenda Rashid alikuwa na mwanamke mwingine. Usiku ulipoingia, Amina alishindwa kulala. Alimfikiria rafiki yake Halima, aliyekuwa amemwambia kuhusu mganga maarufu anayesaidia wanawake wanaoshindwa kupata watoto. Amina, hospitali haitakusaidia. Hawa madaktari wanajua mambo ya mwili tu, lakini kuna nguvu za giza zinazoweza kuziba tumbo lako. Mzee Makongoro anaweza kusaidia. Amina alihisi msukumo wa ajabu moyoni mwake. Alikuwa amekataa wazo hilo mara nyingi, lakini sasa akiwa katika hali ya kukata tamaa, aliamua kujaribu. Kesho yake aliamka na kuanza safari ya kwenda kwa mganga huyo. Amina alitoka nyumbani mapema alfajiri, akiwa amevalia baibui jeusi na hijabu iliyomfunika uso wake kwa sehemu. Hakutaka mtu yeyote kumwona akielekea kwa mganga. Alihisi aibu, lakini tamaa ya kupata mtoto ilimfanya kupuuzilia mbali mashaka yote. Safari ilimfikisha kijijini kwa mzee Makongoro, mganga maarufu aliyeishi pembezoni mwa msitu mnene. Halima, rafiki yake, alikwisha mwambia kuwa huyu si mganga wa kawaida, ni mtu mwenye nguvu za ajabu, na wanawake wengi walioshindwa kupata watoto walimshukuru kwa miujiza yake. Walipofika, walikaribishwa na harufu nzito ya ubani na majani yaliyokaushwa. Ndani ya kibanda cha mganga kulikuwa na mapipa yaliyojaa dawa, vinyago vya ajabu vilivyotundikwa ukutani na moshi uliotoka kwenye moto mdogo uliokuwa unawaka ndani ya chungu. Mzee Makongoro alimtazama Amina kwa macho makali, kisha akasema kwa sauti nzito, "Nimekuwa nikikusubiri." Amina alitetemeka. "Unajua kwa nini umekuja hapa?" Mganga aliuliza huku akiweka mikono yake juu ya kichwa cha Amina. "Ndiyo, nataka mtoto," Amina alijibu kwa sauti ya unyonge. Mganga alifumba macho na kuanza kuinamisha kichwa chake huku akikoroma kwa sauti ndogo. Ghafla alifungua macho na kusema, "Kuna laana kwenye kizazi chako. Ulilaaniwa na mtu wa damu yako mwenyewe. Lakini kuna njia ya kuondoa laana hiyo na kupata mtoto. Je, uko tayari kwa chochote?" Amina alishusha pumzi nzito. "Niko tayari kwa lolote." Mganga alitabasamu kwa upole, kisha akasema, "Tambiko linahitajika, ila ni tambiko la pekee. Utatoa sadaka ya damu." Amina alishtuka. Damu? Damu ya nani? Mganga alitabasamu tena, safari hii kwa upana zaidi, na kusema kwa sauti tulivu, "Hilo tutalizungumzia kesho. Rudi hapa jioni ukiwa na akili iliyo tayari kwa maamuzi makubwa." Amina alihisi moyo wake ukianza kupiga kwa kasi. Alikuja hapa kwa msaada, lakini sasa alihisi kama alitumbukia katika dimbwi la giza. Usiku ule, Amina hakuweza kulala. Maneno ya mganga yalizunguka kichwani mwake kama upepo mkali. Utatoa sadaka ya damu. Alijiuliza, damu ya nani?
Lakini hata kabla hajapata jibu, moyo wake ulimwambia kwamba asonge mbele. Hili ndilo lilikuwa tumaini lake la mwisho. Alipofika tena kwa mzee Makongoro jioni iliyofuata, alipokewa na msaidizi wa mganga, msichana mdogo aliyeonekana kama hana zaidi ya miaka 15. Alikuwa na macho yaliyochoka, kana kwamba alibeba siri nzito ndani ya nafsi yake. Amina alipelekwa kwenye chumba cha giza kilichokuwa kimepambwa kwa mishumaa nyekundu. Harufu ya damu ilizunguka ndani ya chumba hicho, lakini alijifanya hajaisikia. Mganga alikuwepo tayari, akiwa amevalia vazi jeupe lenye maandishi ya ajabu. "Umefanya uamuzi?" aliuliza huku akimkodolea macho Amina. Amina alimeza mate. "Niko tayari." Mganga alitabasamu, kisha akachukua bakuli dogo ya udongo lililokuwa limejaa maji yenye rangi ya damu. Aliinua bakuli hilo juu na kuanza kuimba maneno yasiyoeleweka. Kisha akamgeukia Amina na kusema, "Sadaka ya damu inahitajika ili kufungua kizazi chako. Ni lazima utoe uhai wa kitu kingine ili kupata uhai wa mtoto." Amina alihisi damu yake ikiganda. "Unamaanisha nini?" aliuliza kwa sauti ya hofu. Mganga alichukua jogoo mweusi aliyefungwa miguu na kusema, "Mnyama huyu atachukua nafasi yako. Damu yake itafungua kizazi chako. Lakini kumbuka, kila unachopewa na ulimwengu wa roho kina gharama yake." Bila kutaka kufikiri zaidi, Amina akakubali. Mganga alifanya tambiko akimchinja jogoo yule na kuchovya damu yake kwenye kipande cha kitambaa chekundu. Alimpaka Amina alama ndogo tumboni na kusema, "Kuanzia sasa tumbo lako limefunguliwa, lakini kuna masharti. Ukishika mimba, mtoto huyu ni wa kipekee. Lichunge sana tumbo lako, usimwambie yeyote kuhusu tambiko hili, na usije ukakataa kumpokea huyu mtoto, haijalishi atakuwaje." Amina alihisi tumbo lake likipata joto kali. Hofu ilianza kumtawala, lakini moyo wake ulimwambia kuwa huu ndio ulikuwa mwanzo wa safari yake mpya.
Siku zilipita, wiki zikapita, na ndani ya mwezi mmoja, Amina alianza kuhisi mabadiliko mwilini mwake. Alipatwa na kichefuchefu cha mara kwa mara, uchovu wa ajabu, na mara nyingine alihisi maumivu madogo tumboni. Kwa hofu na shauku, aliamua kwenda hospitali kufanya vipimo. Alikaa kwenye kiti cha chuma chenye baridi hospitalini, akingoja matokeo ya daktari. Alikuwa na hofu, je, ikiwa bado hana mimba? Lakini alipoitwa ndani, daktari alimtazama na tabasamu, akasema, "Hongera Amina, una ujauzito wa wiki 4." Machozi yalimbubujika, alikuwa na mimba. Baada ya miaka 10 ya mateso na aibu, mwili wake ulikuwa umebeba uhai. Aliporudi nyumbani, alikimbilia kwa mumewe Rashid akiwa na furaha isiyoelezeka. "Rashid, hatimaye Mungu ametujalia, nina mimba." Rashid alimtazama kwa mshangao, kisha akakumbatia kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alihisi tena mapenzi ya kweli kwa mkewe. Lakini furaha hiyo haikudumu muda mrefu. Kadri mimba ilivyozidi kukua, Amina alihisi vitu vya ajabu. Kila usiku alikuwa na ndoto mbaya. Aliona watu weusi wakiwa na macho mekundu wakimzunguka, wakimwambia, "Usisahau ahadi yako." Mara nyingine alihisi kitu kinapiga mateke tumboni mwake kwa nguvu isiyo ya kawaida, kiasi cha kumfanya apige kelele usiku. Siku moja alipokuwa amelala, aliamka ghafla usiku na kuona kivuli kirefu kimesimama pembezoni mwa kitanda chake. Kinywa chake kilifunguka kwa hofu, lakini kivuli kile kilitoweka haraka. Rashid alipoamka, Amina alimweleza, lakini mumewe alimpuuza, akisema ni ndoto tu za ujauzito. Mimba ilipoingia mwezi wa 6, Amina alihisi mtoto wake akizungumza tumboni mwake. Ilikuwa si kawaida. Hakujua kama ni ndoto au uhalisia, lakini alisikia sauti ndogo yenye mwangwi mzito ikisema, "Mama, uko tayari kwa ujio wangu?" Hofu ilimjaa. Hakujua kama alibarikiwa au alilaaniwa. Mimba ya Amina iliendelea kukua, lakini pamoja nayo mambo yasiyoeleweka yalizidi kutokea. Alikuwa akihisi maumivu ya ajabu tumboni, mara nyingine akihisi kama mtoto wake anacheza kwa nguvu isiyo ya kawaida.
Usiku moja, alipokuwa amelala, alihisi tumbo lake likitetemeka. Alishtuka usingizini na kugusa tumbo lake kwa hofu. Ghafla, alihisi kitu kinatembea ndani yake, si kwa kawaida kama mtoto anayepiga mateke, bali kana kwamba kuna kitu kinatembea kwa makusudi. Amina alijaribu kumwamsha Rashid, lakini mume wake alikuwa amelala fofofo. Machozi yalimlengalenga, alihisi upweke mkubwa. Kesho yake aliamua kwenda hospitali tena kwa uchunguzi zaidi. Daktari alipoanza kumfanyia kipimo cha ultrasound, uso wake ulibadilika. Alitazama skrini kwa mshangao mkubwa. "Subiri," daktari alisema, huku akikazia macho skrini. "Kuna shida gani?" Amina aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Daktari alichukua muda kabla ya kujibu, kisha akasema kwa sauti ya tahadhari, "Mtoto wako anaonekana kuwa mkubwa zaidi ya kawaida kwa umri wa ujauzito. Pia moyo wake unapiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Ni kama..." Akanyamaza, akionekana kutafuta maneno sahihi. "Ni kama nini daktari?" Amina aliuliza, hofu ikiongezeka. "Ni kama nini daktari?" Amina alianza, hofu ikiongezeka. "Ni kama nini daktari?" Amina aliuliza, hofu ikiongezeka. "Ni kama kuna kitu kingine ndani yako." Amina alihisi mwili wake ukipata baridi kali. Aliikumbuka sauti aliyokuwa akisikia usiku. "Mama, uko tayari kwa ujio wangu?" Alijua sasa kwa hakika kuwa mtoto wake hakuwa wa kawaida, lakini bado hakujua ni nini kilimsubiri.
Usiku huo ulikuwa wa mateso makubwa kwa Amina. Uchungu wa kujifungua ulikuwa mkali kupita kawaida, kana kwamba mwili wake ulikuwa unachanika vipande vipande. Alipiga kelele kwa uchungu, lakini hakukuwa na msaada wowote. Rashid alisimama pembeni, akitetemeka, asijue la kufanya. Amina alihisi kana kwamba kitu kilikuwa kinajaribu kutoka ndani yake kwa nguvu isiyo ya kawaida. Alipoangalia chini ya tumbo lake, aliona ngozi yake ikitetemeka, kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinatembea chini ya ngozi yake. Ghafla, chumba kizima kilijaa harufu nzito ya damu na moshi wa ajabu. Taa zilianza kuwaka na kuzimika. Kisha kilichotokea kilimfanya Rashid apige kelele kwa hofu. Mke wake alifumbua mdomo wake kwa upana usio wa kawaida na sauti nzito ikatoka. "Wakati umefika." Amina alipiga kelele ya mwisho, kisha kukawa na ukimya mzito. Rashid alijongea kwa tahadhari na kugundua kuwa Amina alikuwa amelala kimya, lakini mikononi mwake alibeba mtoto mchanga. Lakini mtoto huyo hakuwa wa kawaida. Ngozi yake ilikuwa na weusi wa ajabu, kana kwamba haikuwa ngozi ya mwanadamu. Macho yake yalikuwa mekundu yanayong'aa giza. Kilichoogofya zaidi ni kwamba mtoto huyo alitabasamu, kisha akafumbua mdomo wake mdogo na kusema kwa sauti nzito kupita kawaida, "Baba." Rashid alirudi nyuma kwa hofu. Hakuna mtoto mchanga anayepaswa kuzungumza. Hakuna mtoto mchanga anayepaswa kuwa na macho kama hayo. Amina, licha ya uchovu mkali, alimtazama mwanaye kwa upendo na kusema kwa sauti dhaifu, "Nilikuhitaji kwa muda mrefu na sasa upo hapa." Lakini je, mtoto huyu alikuwa baraka au laana? Baada ya kuzaliwa kwa mtoto, nyumba ya Amina ilianza kubadilika. Kulikuwa na hali ya uzito isiyoelezeka. Rashid alijihisi mgeni ndani ya nyumba yake. Hakuweza hata kumshika mtoto wake. Kila alipomkaribia, mtoto huyo alimtazama kwa macho mekundu, na ghafla Rashid alihisi mwili wake ukitetemeka kwa baridi kali. Ilikuwa kama kuna kitu ndani ya mtoto huyo kilichomzuia asimkaribie. Siku zilivyoendelea, waligundua kuwa mtoto huyo alikuwa tofauti kabisa na watoto wengine. Hakulia hata siku moja tangu azaliwe. Hakuhitaji kulishwa mara kwa mara kama watoto wa kawaida. Kulikuwa na wakati ambapo Amina alilala usiku, kisha akaamka na kumkuta mtoto wake ameketi kitandani akimwangalia kwa tabasamu hafifu, tabasamu lisilo na hisia za kitoto. Bi Khadija, mama yake Rashid, alipokuja kumtembelea Amina na kuona mtoto, alishtuka na kusema kwa sauti ya hofu, "Astaghfirullah, Amina, huyu si mtoto wa kawaida. Kuna kitu kibaya hapa." Amina alikataa kusikiliza. Aliamini mtoto wake ni wa pekee tu, si kiumbe wa giza kama watu walivyoanza kudai. Alimpenda mwanaye kwa moyo wake wote, hata kama alikuwa tofauti. Lakini usiku mmoja, Rashid aliamka ghafla na kukuta mtoto wake amesimama kando ya kitanda chake, akimwangalia kwa macho makavu. Alitamani kupiga kelele, lakini hakuweza.
Mwili wake ulikuwa mzito kana kwamba umepooza. Ndipo aliposikia sauti ya mtoto wake, ndogo lakini nzito, iking'ongana. "Baba, kwa nini hunipendi?" Rashid alipigwa na hofu kubwa. Mtoto huyo alikuwa na akili ya mtu mzima. Alijua sasa bila shaka yoyote, kile kilichozaliwa ndani ya Amina hakikuwa mwanadamu wa kawaida.
Siku zilivyopita, hofu ilizidi kukua ndani ya nyumba ya Amina na Rashid. Mtoto wao ambaye alizaliwa akiwa na macho mekundu na tabasamu la kutisha, alizidi kuwa na tabia zisizo za kawaida. Aliweza kuzungumza kwa haraka sana na maneno yake yalikuwa mazito kama ya mtu mzima, lakini yalikuwa na uoga na kutisha. Katika usiku mmoja wa mvua, Amina alikuta mtoto wake akicheka peke yake kwenye kivuli cha giza, akizungusha vidole vyake kwenye hewa. Alijua hakukuwa na jambo la kawaida kuhusu mtoto huyu. Alijaribu kumwambia Rashid, lakini alipuuzilia mbali kwa kusema, "Amina, mtoto wetu ni wa kipekee, tuonyeshe upendo." Lakini Amina alijua kwa ndani yake kuwa mambo yalikuwa yanabadilika kwa kasi zaidi ya alivyoweza kudhibiti. Ghafla, mtoto aliongeza umri wake kwa haraka. Aliweza kutembea na kuzungumza vizuri kabla ya kufikisha miezi 3, jambo lililomshangaza Amina na Rashid. Lakini wakati mwingine mtoto alionyesha tabia za kutisha. Alikuwa akicheka peke yake, akizungumza kwa sauti nzito iliyojaa makasiriko. Aliwafanya watu waliomzunguka kujiuliza kama alikuwa na roho ya mtoto mwema au ya laana. Bi Khadija alikiri kwa kusema, "Amina, huyu si mtoto wa kawaida. Ulishaingia kwenye mtego wa giza. Sasa ni wewe na yeye peke yenu." Amina alijua kwamba alikosea kumfata mganga. Alijua kuwa laana iliyowekwa juu ya mtoto wake ilikuwa inamuinda kwa kila hatua. Macho ya mtoto yaliongezeka kuwa mekundu zaidi, kama vile akionyesha kujua kila alichokuwa akifikiria. Amina alijua sasa kwamba mtoto wake alikuwa na nguvu kubwa za giza kuliko alivyoweza kudhibiti. Usiku mmoja wa kimya, Amina aliamka ghafla na kuhisi baridi kali chumbani. Aligeuka kumwangalia mtoto wake aliyelala kwenye kitanda kidogo pembezoni mwa chumba, lakini moyo wake uliruka alipogundua kuwa hakuwapo. Akiwa na hofu, alitoka kitandani na kuanza kumtafuta. Alipoingia sebuleni, alisimama kwa mshtuko. Mtoto wake alikuwa amesimama katikati ya chumba, miguu yake ikiwa uchi sakafuni baridi, huku macho yake mekundu yakiangaza gizani. "Mama," mtoto alisema kwa sauti nzito kupita kawaida, "unajua siri yangu?" Amina alihisi mgongo wake ukipata jasho. Alijaribu kujifanya shupavu, lakini miguu yake ilitetemeka. "Siri gani mwanangu?" alijibu kwa sauti dhaifu. Mtoto alitabasamu kwa namna ya kutisha, kisha akasema, "Mimi si wa dunia hii mama. Ulinipata kutoka mahali ambapo hakuna kurudi." Machozi yalianza kumtiririka Amina. Hakujua afanye nini. Je, alikuwa na uwezo wa kumkataa mtoto wake mwenyewe? Au alikuwa amechelewa? Rashid, aliyekuwa akisikiliza mazungumzo hayo kwa mbali, aliamua sasa ilikuwa lazima wachukue hatua. Alimshika mkono Amina na kusema kwa msisitizo, "Tunapaswa kutafuta msaada. Hili si jambo la kawaida." Lakini mtoto alitabasamu tena, akatikisa kichwa na kusema, "Msaada? Hakuna mtu anayeweza kuniondoa hapa baba. Nyinyi ni wangu." Amina alihisi pumzi yake ikimbanwa. Baada ya usiku ule wa kutisha, Rashid aliamua kuchukua hatua. Alimshika Amina mkono na kusema kwa msisitizo, "Hatutaweza kumudu hili peke yetu. Tunahitaji msaada wa wazee wa kijiji." Amina, akiwa hana chaguo jingine, alikubaliana naye. Asubuhi iliyofuata, walimfunga mtoto wao kwenye kitanda chake na kuondoka kwenda kutafuta suluhisho. Walipofika kwenye nyumba ya mzee wa kijiji, Mzee Chale, mzee huyo aliwasikiliza kwa utulivu. Alipopewa maelezo yote, alitikisa kichwa kwa huzuni na kusema, "Nilihisi kuna nguvu ya giza inayozunguka kijiji chetu. Sasa naelewa kwa nini." Amina alijikunyata kwa hofu. "Mzee, tafadhali, tunawezaje kumwokoa mwanangu?" Mzee Chale aliwatazama kwa macho mazito, kisha akasema, "Mwanenu si mtoto wa kawaida.
Alizaliwa kwa nguvu ambazo binadamu hawawezi kuzidhibiti. Kuna njia moja tu ya kuondoa giza hilo, lakini si rahisi. Tutafanya lolote, Rashid alisema kwa msisitizo. Mzee Chale alitoa pumzi ndefu, kisha akasema, mtoto wenu ni mlango wa roho za giza. Ili kumuokoa, lazima mumtenganishe na nguvu hizo kwa kumpeleka kwenye mlima mtakatifu. Lakini kumbukeni, ikiwa hamtafanya hivyo haraka, giza litatawala kabisa na hamtaweza kumrudisha tena. Amina alishika kifua chake kwa hofu. Je, alikuwa tayari kufanya hivyo kwa mtoto wake? Lakini kabla hajatoa jibu, upepo mkali ulivuma ghafla ndani ya chumba cha Mzee Chale. Sauti nzito na yenye mwangwi ilisikika. Msijaribu, Baada ya sauti hiyo kutisha kutoweka, Mzee Chale aliwatazama Amina na Rashid kwa macho ya tahadhari. Hamna muda mwingi, alisema kwa sauti nzito. Lazima mumpeleke mtoto wenu kwenye mlima mtakatifu kabla ya giza kumkamilisha kabisa. Amina alihisi moyo wake ukipasuka kwa maumivu. Hakuwa tayari kumuacha mtoto wake, lakini alijua pia kuwa mtoto huyo hakuwa wa kawaida. Usiku huo walirudi nyumbani kwa tahadhari. Walipoingia ndani, walikuta nyumba ikiwa kimya sana, kimya cha kutisha. Kitanda cha mtoto wao kilikuwa wazi. Mtoto yuko wapi? Amina alipiga kelele, moyo wake ukipiga kwa kasi. Rashid alianza kutafuta kila kona ya nyumba, lakini mtoto hakuonekana. Kisha ghafla, sauti ilisikika nyuma yao. Mnanitafuta? Waligeuka taratibu na hapo walimuona mtoto wao amesimama kwenye kona ya chumba, macho yake mekundu yaking'aa gizani. Amina alihisi mapigo ya moyo wake yakisimama kwa muda mfupi. Mtoto huyo sasa alikuwa mkubwa zaidi, kana kwamba alikuwa na umri wa miaka 5 badala ya miezi michache tu. Mama, mtoto alisema kwa sauti nzito, kwa nini unataka kuniondoa? Amina alihisi machozi yakimtiririka. Mwanangu, hatutaki kukuondoa, tunataka tu kukusaidia. Mtoto alitabasamu, lakini haukuwa tabasamu la furaha, ulikuwa tabasamu la mtu anayejua jambo ambalo wengine hawajui. Mmeshaamua, alisema. Kisha upepo mkali ulianza kuvuma ndani ya nyumba. Milango ilifunguka na kufungwa kwa kishindo. Vyombo vilianguka sakafuni na ukuta ulianza kutetemeka. Amina alipiga kelele kwa hofu, lakini kabla hajafanya chochote, mtoto huyo alinyanyua mkono wake mdogo. Ghafla, Amina na Rashid walihisi miili yao ikizuiliwa mahali kama nguvu isiyoonekana imewashika. Mmekuwa wazazi wazuri, mtoto alisema kwa sauti nzito zaidi, lakini sasa ni wakati wa mimi kuchagua hatima yangu mwenyewe. Giza lilianza kuzidi kutawala chumba na hewa nzito ilijaza nafasi yote.
Amina na Rashid walihisi miili yao ikizuiliwa na nguvu isiyoonekana. Pumzi zao zilikuwa nzito na macho yao yalishuhudia jambo ambalo hawakuweza kueleza kwa maneno. Mtoto wao alikuwa mbele yao, lakini hakuwa mtoto wa kawaida tena. Giza lilizidi kujaa ndani ya nyumba na upepo mkali ulivuma, huku sauti za ajabu zikisikika pembezoni. Macho mekundu ya mtoto wao yalizunguka chumba, kisha akasema kwa sauti nzito, "Mmekuwa mkikimbia, lakini hakuna mahali pa kujificha. Mimi ni wa hapa, mimi ni damu yenu, lakini pia ni wa giza." Amina alilia kwa uchungu, "Mwanangu, tafadhali usiruhusu hili litawale, bado unaweza kuwa mwema." Mtoto alitabasamu, lakini kabla hajajibu, mlango ulifunguka kwa kishindo na Mzee Chale aliingia akiwa na kikundi cha wazee wa kijiji. Walikuwa wamebeba mishumaa na vikapu vilivyojaa majani ya mitishamba. "Tumefika kwa wakati," Mzee Chale alisema kwa sauti thabiti. Amina alihisi moyo wake ukiwa na tumaini kidogo, lakini mtoto wao aligeuka na kutazama wazee hao kwa macho yenye hasira. "Hamwezi kunizuia," aliangua kilio cha kishindo na upepo mkali ulivuma, ukizima mishumaa yote. Lakini Mzee Chale na wenzake hawakuogopa. Walianza kuimba maneno ya ajabu na mara moja sakafu ilianza kutikisika. Mtoto alishika kichwa chake akilia kwa sauti kubwa, kana kwamba alikuwa anapambana na kitu ndani yake.
Mama, aliita, sauti yake ikibadilika ghafla kuwa ya mtoto mdogo wa kawaida. Naogopa. Amina alihisi moyo wake ukivunjika vipande. Alitaka kumkumbatia mwanaye, lakini mzee Chale alimzuia. Hili ni jaribio la giza, usidanganywe. Mtoto aliendelea kupiga kelele, mwili wake ukitetemeka kwa nguvu zisizoelezeka. Macho yake mekundu yalibadilika rangi, yakipishana kati ya giza na nuru, kana kwamba mapambano makali yalikuwa yanaendelea ndani yake. Wazee wa kijiji waliendelea kuimba, wakitupa majani ya mitishamba kwenye sakafu, huku moshi mzito wa harufu ya ajabu ukienea ndani ya chumba. Amina alisimama mahali hapo, machozi yakitiririka mashavuni mwake. Alihisi uchungu wa mama anayemuona mtoto wake akipigania maisha yake dhidi ya nguvu ambazo hakuweza kuelewa. Mwanangu, tafadhali, pigana, usiache giza likuchukue. Mtoto alitikisa kichwa kwa maumivu, machozi yakimdondoka. Mama, naogopa. Sauti yake ilikuwa dhaifu, kama ya mtoto wa kawaida tena. Amina alitaka kumkimbilia na kumbeba, lakini mzee Chale alimuonya kwa mkono. Subiri, hajashinda bado. Ghafla upepo mkali ulilipuka ndani ya chumba, ukizima mishumaa yote. Kilio cha mtoto kilisikika kwa nguvu zaidi na mwanga mkali ulipiga katikati ya chumba. Ndani ya mwanga huo, sura ya giza ilionekana ikijitenga na mwili wa mtoto, ikitoa sauti ya hasira na maumivu. Huu mwili ni wangu, hutoninyang'anya. Sauti nzito ikatoka ndani ya kivuli hicho. Wazee wa kijiji waliongeza nguvu ya maombi yao na kivuli hicho kilianza kuyeyuka taratibu, kikitoa mguno wa uchungu. Hatimaye kilitoweka kabisa na mtoto akaanguka sakafuni akiwa amechoka kupindukia. Amina alikimbilia na kumbeba mwanaye, akimbembeleza kwa machozi. Mwanangu, umerejea. Mtoto alifungua macho yake polepole. Macho yake sasa yalikuwa meusi ya kawaida, si mekundu tena. Aliinamia kifua cha mama yake na kusema kwa sauti dhaifu, "Mama, nimechoka." Amina alimshika kwa nguvu, akijua kuwa hatimaye alikuwa amempata mtoto wake tena. Lakini ndani ya moyo wake alijua kuwa alihitaji kumlinda zaidi ya hapo, kwa sababu hata kama giza lilikuwa limetoweka kwa sasa.
Miezi kadhaa baada ya usiku ule wa kutisha, Amina na Rashid walihamia kijiji kingine, wakiamini kuwa maisha mapya yangewapa amani. Mtoto wao aliyerudi kuwa wa kawaida sasa alikuwa mchangamfu zaidi. Macho yake yalikuwa meusi kama watoto wengine na tabia yake haikuwa tena ya kutisha. Lakini Amina hakuwahi kusahau. Usiku mmoja alipokuwa akimlaza mwanaye, alimkumbatia kwa upendo mwingi. "Lala salama mwanangu." Mtoto alitabasamu, lakini kabla Amina hajazima taa, alimwangalia kwa macho makini na kusema kwa sauti ya utulivu, "Mama, unafikiri waliondoka kweli?" Amina alihisi damu yake ikiganda. "Nani mwanangu?" aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Mtoto alitabasamu kidogo na kusema, "Wale waliokuwa ndani yangu, wamesema watarudi siku moja." Amina alihisi pumzi yake ikikatika. Baada ya kauli ile ya mtoto wake, Amina alishindwa kupata usingizi usiku huo. Kila alipofunga macho, alihisi kana kwamba kulikuwa na macho yanayomtazama kutoka gizani. Siku zilivyopita, alianza kuona mabadiliko madogo kwa mtoto wake. Wakati mwingine alikuwa mpole kupita kiasi, akimtazama mama yake kwa macho yasiyoelezeka. Lakini jambo lililotikisa moyo wake lilitokea usiku mmoja. Aliposimama mlangoni kuangalia kama mtoto wake amelala, aligundua jambo la kutisha. Mtoto alikuwa ameketi kitandani akiangalia ukuta wa chumba chake huku akijisemea maneno yasiyoeleweka. Amina alihisi damu yake ikiganda. "Mwanangu, unaongea na nani?" aliuliza kwa sauti iliyotetemeka. Mtoto aligeuza kichwa chake taratibu na kumwangalia kwa macho meusi. Kisha akatabasamu. "Wamerudi mama." Amina alihisi moyo wake ukisimama kwa muda mfupi. Kabla hajajibu chochote, upepo mkali ulivuma ndani ya chumba. Taa zikatetemeka na kelele nzito ya kushusha pumzi ilisikika gizani. Sauti nzito ilimnong'oneza sikioni, "Ulikimbia, lakini hatujawahi kuondoka." Amina alitaka kupiga kelele, lakini mwili wake uliganda mahali. Giza lilikuwa limerudi
Na safari hii halikuwa na nia ya kuondoka tena. Giza lilipoenea ndani ya chumba, Amina alihisi hali ya baridi kali ikipenya ndani ya mifupa yake. Alitaka kukimbia, lakini miguu yake iliganda mahali kana kwamba nguvu zisizoonekana zilimfunga. Mtoto wake bado alikuwa ameketi kitandani, akitabasamu kwa upole, lakini tabasamu lile halikuwa la kawaida. Macho yake ambayo kwa muda yalikuwa ya kawaida, sasa yalikuwa yamegeuka na kuwa meupe kabisa, bila mboni. "Mama," mtoto alisema kwa sauti nyepesi lakini nzito, "sasa nimewakumbuka wote. Wako hapa, wanataka niondoke na wewe." Amina alihisi mapigo ya moyo wake yakiongezeka kwa kasi. "Mwanangu, nani wako hapa?" aliuliza kwa sauti dhaifu. Mtoto alinyanyua mkono wake mdogo na kuelekeza kwenye kona ya chumba. Amina aligeuza macho yake polepole. Ndipo alipowaona viumbe weusi wakubwa wakining'inia kwenye kona za chumba kama vivuli vilivyo hai. Macho yao yaliwaka giza lenye rangi ya damu. Walikuwa wakimwangalia, wakisubiri. Kisha mmoja wao akasonga mbele, akatokeza kwenye mwanga hafifu wa chumba. Amina alitaka kupiga kelele, lakini hakuweza. "Ulidhani uliokoka, Amina?" Sauti nzito ilisikika, ikiwa imejaa dharau. "Hakuna anayeponyoka. Umetupa mtoto wetu. Sasa ni zamu yako." Mtoto wake alisimama taratibu, akanyosha mikono yake kwa Amina. "Njoo mama," alisema kwa upole, lakini kwa sauti isiyo yake. Amina alihisi machozi yakimtoka. Hakujua la kufanya. Giza lilizidi kusonga mbele, likimzunguka taratibu. Hakukuwa na mlango wa kutoroka. Safari yake haikuwa imefika mwisho. Ilianza upya, na safari hii haikuwa na matumaini. Kilichoanza kama ndoto mbaya, sasa kilikuwa uhalisia usiokwepeka. Giza lilikuwa limemzingira Amina, na viumbe wale wa kutisha walikuwa wamesogea karibu, macho yao mekundu yakiangaza kwa tamaa ya ajabu. Walikuwa wakimwangalia, wakisubiri. Kisha mmoja wao akasonga mbele, akatokeza kwenye mwanga hafifu wa chumba. Amina alitaka kupiga kelele, lakini hakuweza. "Ulidhani uliokoka, Amina?" Sauti nzito ilisikika, ikiwa imejaa dharau. "Hakuna anayeponyoka. Umetupa mtoto wetu. Sasa ni zamu yako." Mtoto wake alisimama taratibu, akanyosha mikono yake kwa Amina. "Njoo mama," alisema kwa upole, lakini kwa sauti isiyo yake. Amina alihisi machozi yakimtoka. Hakujua la kufanya. Giza lilizidi kusonga mbele, likimzunguka taratibu. Hakukuwa na mlango wa kutoroka. Safari yake haikuwa imefika mwisho. Ilianza upya, na safari hii haikuwa na matumaini. Kilichoanza kama ndoto mbaya, sasa kilikuwa uhalisia usiokwepeka. Giza lilikuwa limemzingira Amina, na viumbe wale wa kutisha walikuwa wamesogea karibu, macho yao mekundu yakiangaza kwa tamaa ya ajabu. Mtoto wake alisimama mbele yake, bado akitabasamu kwa upole. "Mama," alisema kwa sauti tulivu lakini yenye mwangwi mzito, "siwezi kwenda peke yangu, twende pamoja." Amina alitetemeka. Hakutaka kuamini kuwa huyu alikuwa mtoto wake, lakini mwili wake, sura yake, sauti yake, zote zilikuwa zake. Ndipo ghafla giza likasonga kwa kasi. Kulikuwa na mguso wa baridi mgongoni mwake. Amina alipiga kelele, lakini hakuna sauti iliyotoka. Dunia yake ilianza kuzama ndani ya utupu mweusi. Alijikuta amesimama mahali pasipo na mwisho. Ardhi ya mawe mekundu iliyokuwa inatoa joto kali, upepo uliobeba milio ya vilio vya uchungu. Mbingu juu yake zilijaa mawingu meusi yanayochemka kama moshi mzito wa kuzimu. Alikuwa jehanamu. Mtoto wake alisimama kando yake, sasa akiwa mrefu zaidi, macho yake yakiwa meupe kabisa. "Tulipokuita ulidhani ni ndoto." Sauti nyingi zilizungumza kwa pamoja kupitia kinywa chake. "Lakini sasa umefika nyumbani." Amina alilia, lakini machozi yake hayakuwa na maana tena, kwa sababu sasa alijua ukweli. Hakuwa mwathirika wa giza, alikuwa sehemu yake, na safari yake ya mateso ilikuwa imeanza. Moto wa Kuzimu Ulikuwa uking'aa kwa rangi ya damu, ukitoa milio ya vilio vya roho zilizopotea. Amina alitembea taratibu juu ya ardhi ya mawe mekundu, miguu yake ikiwa mizito kama imefungwa kwa minyororo isiyoonekana. Kila alipovuta pumzi, hewa ilikuwa nzito na yenye harufu ya kuteketea. Mtoto wake, ambaye sasa hakuwa mtoto tena, alitembea kando yake, miguu yake isiguse ardhi. Uso wake ulikuwa mweupe kama mfupa na macho yake hayakuwa tena ya kibinadamu, yalikuwa ni milango ya giza, matundu yasiyo na mwisho. "Mama, hii ni safari yetu sasa," alisema kwa sauti tulivu lakini yenye nguvu ya miungu ya zamani. Amina alitetemeka. "Lakini kwa nini mimi? Nimefanya nini?" aliuliza, sauti yake ikivunjika kwa maumivu. Mtoto alitabasamu, lakini haukuwa tabasamu la huruma. "Wewe ndiye uliyetuomba, wewe ndiye uliyetuleta. Ulidhani ulikuwa unatafuta mtoto, lakini ulichofanya ni kufungua mlango wa milele." Ndipo Amina akakumbuka usiku ule wa mvua alipokwenda kwa mganga wa kienyeji, macho yake yakiwa yamejaa machozi, akiomba mtoto kwa gharama yoyote. "Nipe mtoto hata kama ni kwa gharama ya roho yangu." Maneno hayo sasa yalirudi kichwani mwake kama sauti ya radi. Alikuwa amejitoa mwenyewe. Hakukuwa na mwisho kwa safari hii, kwa sababu Jehanamu haikuwa mahali, Jehanamu ilikuwa ndani yake, na sasa ilikuwa milele. Amina alisimama juu ya miamba iliyokuwa ikiteketea, upepo wa moto ukivuma kwenye ngozi yake, ukiiacha ikiwa na majeraha yasiyoonekana. Kila kitu kilihisi kuwa cha kweli, lakini pia cha ndoto mbaya isiyokwisha. Mtoto wake, sasa akiwa mrefu na mwenye sura isiyoelezeka, alimtazama kwa macho yasiyo na mwisho. "Mama, huu ni mwanzo wako mpya." Amina alitikisa kichwa, machozi ya damu yakimdondoka. "Hapana, hapana, siwezi kubaki hapa." Mtoto alisogea karibu, sauti yake ikiwa laini lakini ikikatisha tamaa. "Hakuna mahali pa kwenda. Ulitufungua na sasa sisi ni wewe na wewe ni sisi." Amina alilia, akipiga magoti juu ya ardhi iliyokuwa moto. Ndipo sauti ilisikika nyuma yake, sauti ya mwanamke mwingine, ya zamani, ya uchovu. Siyo yeye tu. Amina aligeuka taratibu na kuona kundi la wanawake wengine waliokuwa wamechoka, macho yao yakiwa na simulizi zile zile za mateso. Walikuwa wengi, walikuwa mama waliopitia majaribu yale yale, waliotafuta watoto kwa njia zisizoeleweka, waliotoa roho zao bila kujua gharama yake halisi, na wote walikuwa wameishia hapa. Giza lilizidi kuwazunguka, lakini sasa Amina alijua ukweli. Huu haukuwa mwisho wake pekee. Huu ulikuwa mwisho wa mwanzo, kwa sababu safari ya kweli ilikuwa inaanza sasa. Amina alisimama katikati ya giza, moto ukimzunguka, sauti za vilio zikiwa mbali, lakini zikipenya moja kwa moja kwenye nafsi yake. Alijua sasa hakuna kurudi nyuma. Alikuwa sehemu ya ulimwengu huu mpya wa mateso, ulimwengu aliyouita kwa midomo yake mwenyewe pale alipotamani mtoto kwa gharama yoyote. Mtoto wake ambaye hakuwa mtoto tena alisogea karibu, akanyosha mkono wake. "Njoo mama, umeshapita upande wa pili." Amina alichukua pumzi moja ya mwisho, macho yake yakifunga polepole. Hakuwa na upinzani tena, hakuwa na matumaini, mwisho ulikuwa umewadia, na sasa alikubali. Alishuka kwenye giza hilo akiwa sehemu yake milele. Na huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Nilienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta mtoto.